Ndo wengine wamefika mpaka kutunga baadhi ya mahadithi za urongo, wakasema bwana, ilifika wakati Mtume akawaombea wazazi wake wakafufuka, wakapiga shahada, alafu wakafariki tena wakaingia kwenye kaburi. Wala haula wala quwwata illa billah. Na hii ni hadithi maudhu, anasingiziwa Mtume, na hakuna kitu cha hatari kama mtu kumsingizia Mtume jamani. Na ndio unaona hama ndugu zetu watu wa bid'a, mambo ya hadithi hawajali kabisa. Wao kumsingizia Mtume ni kama kunywa maji ya kunywa, wala haoni kama ni kitu. Na Mtume anasema balighu anni walau aya wahadithu an bani israila wala haraj waman kadhaba alayya mutaammida falyatabawa maq'adahu minan nar. Nifikishieni japo aya moja jamani, nazungumzeni mambo ya Bani Israil, wala hakuna matatizo haya, zungumzeni habari zao. Lakini yeyote ambaye atakayenisingizia mimi Mtume kwa makusudi atayarishe makazi yake na moto wa Jahannam, atayarishe makazi yake na moto wa Jahannam. Kwa hivyo hii ni masala ambayo ni mazito na ndio ukweli ambaye upo, na ndio wengine wakaweka matawili nyingi tu kwamba hapa Mtume alikusudia hivi, alikusudia hivi, lakini ukiangalia kaulu rajih na ndio kaulu ljamhur, wanazuoni wengi wanasema vile Mtume alivyosema na inabaki hivyo hivyo. Swali namba 9 wanasema kwamba usisome la ilaha illa Allah wakati wa kusindikiza jeneza, lakini waweza kuzungumza chochote na pia kumlilia maiti haifai. Hapa kuna maswali mawili. Kusoma la ilaha illa Allah wakati wa kusindikiza jeneza, Mtume katika hadithi ambayo ni sahih anasema kwamba la tattabi'u ljanaza bisautin wala narin, musiifate jeneza kwa sauti aina yote wala kuwasha moto. Ufai kuwasha udi.